Mheshimiwa wajumbe wa EALA, Mheshimiwa Spika, mtakuwa pengine mnamfahamu.
Wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wameeleza hayo katika kikao cha pamoja na wabunge wa Bunge la Afrika Mashariki kilichofanyika katika ukumbi wa baraza hilo Chukwani. Wamesema tangu Zanzibar kuingia katika mtangamano huo bado haijafaidika na fursa zilizomo kwenye jumuiya. Makamu mwenyekiti wa wabunge hao Mheshimiwa Abdallah Mwinyi amefahamisha kuwa kuwepo kwa mtangamano huo kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki unajumuisha umoja wa forodha, soko la pamoja, umoja wa fedha na hatua za kuwepo kwa shirikisho la kisiasa ni fursa azimu kwa Tanzania kuzichangamkia nafasi hizo.
Kwa mantiki hiyo, kila fursa iliyoko katika jumuiya inapatikana kwa ushindani miongoni mwa wananchi wa nchi wanachama. Hivyo Watanzania kama raia na Wazanzibari hasa wanachama ni lazima wachangamkie fursa na kuzitumia.
Kwamba katika suala la bandari bado Zanzibar katika mradi wa bandari tunahangaika wenyewe kama Zanzibar, hatuna sapoti yoyote kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini la mwisho, ili wenzangu wapate kusema, haya mambo mengine ya soko la pamoja Zanzibar, hivyo viwanda vyenyewe mtihani, capital ya Zanzibar mtihani, yani huko hakuna capital investment ambayo inawasaidia au inawasupport wale mainvestor kwa ajili ya kuwekeza. Rwanda nasikia wanayo, sisi hatujui, nyinyi ndio mshiriki.
Wakati sasa wa mwananchi, bibi yangu anaoishi kijijini, ajue kwamba Tanzania imeungana na nchi nyingine za East Africa, tunaita Jumuiya ya Afrika Mashariki, kwa kumueleza kwanza, kwa kumuelimisha, lakini pia muweze kuwaelimisha Wazanzibari na Watanzania wote fursa.
Naibu Spika wa Baraza la Wawakilishi Mheshimiwa Mgeni Hassan Juma ametilia mkazo suala la ushiriki wa Zanzibar katika kufaidika na mtangamano wa jumuiya hiyo.
Ofisi yetu, hili ni suala ambalo mimi naomba waheshimiwa, sisi wawakilishi tulisimamie kuhakikisha kwamba tuna ofisi ambayo itakuwa inafanya kazi, sio ofisi as ofisi tu, lakini ofisi ambayo inaweza kufanya kazi, ishirikiane na wabunge kwa ajili sasa ya kuweza kutoa elimu. Suala la elimu, mimi nafikiria hata serikali inaweza kutoa huko.
Wabunge wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wapo Zanzibar katika ziara zao za kutembelea sehemu mbalimbali na kuelimisha umma. Nikiripoti ni Shadia Mohamed, ZBC.